Imagine kibongo bongo inakukuta idea kama hii hapa ya kutengeneza fedha fake. Mshikaji huyu hapa alishaanza kutengeneza fedha fake na mara ya kwanza kabisa akaanza kuziingiza kwenye maji. Lazima kwanza hii ujue kwamba hela hii fake au sio fake, hela kwanza unajua kwamba ikiingia kwenye maji huwa hailoani. So mwamba akaziingiza kwenye maji, alipoziingiza kwenye maji akaamua hizi pesa lazima zianikwe, akazianika fresh, akazikausha. Ni huku na huku, wakatulia pembeni, lazima zianze kufanyiwa trial hizi fedha. Alivyoanza kufanyiwa trial akamtuma mdogo wake ndani ya duka moja hivi. Mwamba akaagiza kitu. Mwamba alivyotoa oda yake, mwenye duka akamkamata. Alivyogundua kwamba pesa hii mbona ni fake, brother yake akamvuta akaanza kuporomoka mbio mtaani hapo mzee. Mara ghafla akapata chimbo la kujificha. Alivyojificha mzee, wakatulia hivi, washikaji wakawa wanapita pale. Ghafla akarudi nyumbani wakaona da, tushafeli kutengeneza hizi fedha. So akazitazama brother, akasema hivi lazima tulipite idea. Akazishika shika pale, waona tumekosea wapi kwenye karatasi, labda aina ya karatasi walizotengenezea hizi fedha, it means labda itakuwa mbovu. Huku na huku akaanza kuzifanyia practice na akaingia tena kwenye library yake kuanza kuchora michoro ya fedha upya ili kutengeneza hiyo fedha. So akaziingiza na kuzifanyia color paint. Moja kati ya mwamba mmoja ambaye anatengeneza kwamba yeye ni painter, mmoja kati ya wachoraji. So ametengeneza hivi hapa na kuziwekea serial number. Moja kati ya fedha lazima iwe na serial number. Mwamba huyo hapa ameweka kila kitu na serial number, na leo kwa siku nyingine akamtema tena dogo wake. Mara baada ya kufika kwenye supermarket moja wapo, huku nyuma mdogo wake akiwa amemshikilia mkono, wakafanya matumizi kupitia ile fedha yao walioitengeneza. Huku brother akiwa anasikilizia, mara ghafla akapewa mzigo kwamba hela imetriki, wakaingia kwenye bata, hakuna kuwa wasiwasi tena kuhusu masuala ya fedha. Huku na huku akatafuta bosi, namna gani kwamba hizi fedha lazima wamtafute bosi ili wawe wao kama watengenezaji wa hela. Wakamfuata bosi mmoja hapo akamwambia tumetengeneza hela fake hizi hapa. Bosi hakuamini kwamba hamna kitu kama hiki. Akazichanganya pale na kumwambia kwamba bosi, hebu chagua hela moja hiyo fake ambayo tuliokuletea sisi. Bosi akatizama akaona mbona sielewi. Akamwambia basi fresh, tengenezeni, nahitaji kama dola milioni 50 hivi. Wakarudi nyumbani huko blaza akawa amepanic, kwa nini umemtajia fedha ndogo hivyo milioni 50? Huku akarudi nyumbani kwamba material bado ni machache, lakini akamfuata mjomba wao mmoja kwamba natengeneza hela fake mjomba. Mjomba akashindwa kuwaamini wajomba zake, akaenda kwenye maeneo moja hivi ya kefu. Sasa mjomba akawa anatetemeka kupiga mahesabu kwamba ile hela ni fake. Mjomba anahisi kwamba muda wote anaweza akakamatwa katika eneo hili. Huku na huku akapigiwa simu upande wa Gaza kwamba inahitajika kwamba wakafate material katika kwenye bandari mojawapo katika eneo. Kuna huku kwamba maaskari wakiwa wamewashikilia wote chini, wao wakachukua material wakajaza kwenye gari na kuchomoka nyumbani. Lazima ikaanza kazi ya kuprintiwa hiyo fedha ambayo tajiri huyu anahitaji. Wakamaliza pesa kwa wakati, kazi ikaisha namna hii. So bwana, huku na huku akapata tajiri mwingine bwana. Unajua tena biashara tayari ishaanza kunoga na pesa zinaanza kuingia, wakaamua kufanya mpango wa kukutana na tajiri mwingine huyo hapa ili wafanye naye biashara ili wamtengenezee kiasi cha pesa za kutosha. Sasa huyu tajiri alikuwa na maswali mengi sana. Kwa hiyo mshikaji alikuwa na maswali mengi ya kumjibu tajiri huyo, zidi kwamba anamuonyeshia fedha original na fedha fake ambazo wanaotengeneza wao. So akawa anazidi kuexplain pale na kuendelezea namna gani watafanya biashara na malipo yao yatavyokuwa, huku akikaa mezani katika kampuni ya huyo mzee. So akanyanyuka, unajua tena lazima kwamba wakiwa washikaji wanakutanaga na mjomba wao, lakini wakasema kwamba hii hela fake, kwamba mbona hizi hela, washikaji kajulikana kwamba hela sasa anazozitengeneza kwa sasa hivi akiziingiza kwenye mashine huwa hazipiti. Wakambananisha mzee kwenye 18 mshikaji kwamba anahitajika lazima atengeneze fedha ambayo ilikuwepo kwenye mashine ili ipite. Sasa hela hii hapa alizomletea mzee ili wafanye biashara, hela hii inagoma kabisa kupita katika mashine ili kwamba ionekane kwamba fedha hii ni halali katika nchi ya India. So pale mzee akawa anatia mikwala ya kutosha na kumvuta ndani kwenye ofisi yake, kaenda kuingiza kwenye hiyo mashine ya kukalkulate hela ili kwamba si unajua kwamba mashine ya kuhesabu hela lazima hela halali tu ndo zinazopita. Akutana na mjomba wake pale na wale washikaji na kuanza kuongea biashara pale mezani, huku akiendelea kupiga mastori ya huku na huku kwamba biashara hii mbona sielewi, mmeniletea hela za trial ili tuzifanyie biashara ili tutengeneze fedha, lakini hela hizi hizi bado hazipiti kwenye mashine. Upande wa pili huku kwenye TV inaonekana kwamba tajiri huyu hapa Bado naye ana matajiri wake ambao wako live moja kwa moja wanataka kufanya hii biashara ya kupiga hela ambazo feki katika nchi hii ya India. So, mjomba pale akazidi kuwaelezea na kuwaonyesha fedha nyingine zaidi zilizoingia, na moja kwa moja akaanza kufanya biashara pale, huku akajaribu kuingiza fedha hiyo na ikapita. Mshikaji akashindwa kuelewa pale, tajiri, mbona hii fedha imepita alafu hizi hapa zimegoma kupita, kwamba kumbe inavyoonekana hapa mzee